Mpaka ulipo kutokea hapa, karibu sana. Ni siku nyingine, vita nyingine, msitu ule ule, NBC Premier League 90 za mchezo wa leo. Simba wametoka kusuluhu mechi mbili mfululizo za ligi kuu dhidi ya Azam na TRA. Hiki ni kikosi cha wenyeji Fountain Gate. Mokono na Abdul Razak walikuwa sabu dhidi ya Azam kwenye mchezo wa kombe la shirikisho Tanzania. Leo backline inaanza na Kameta, fullback right. Kapombe hayupo kabisa leo. Imefika ni kwa Chama, mwamba wa Lusaka, yes, kama ilivyo siku zote anafanya leo tena. Imefika ni kwa Libasse Gueye, yuko chini mchezaji wa Fountain Gate na anaashiria kwamba anahitaji sabu. Hakujawa na maelezo mengi. Ni wakati mwingine tena Eliel Dino Mokono anajiona kwamba hawezi kuendelea tena katika mchezo huu. Ura ameiweka bila kukawia, lakini Kibabage amechezewa ndivyo sivyo. Ni free kick watapata, maana yake alikuwa anaondoka Kibabage, moja kati ya wachezaji hatari mno. Kibabage aliwahi kucheza hii klabu ya Fountain Gate, lakini ni katika wakati ule ilikuwa inaitwa Big Stars, Singida Big Stars. Alivaa jezi yao. Neo Gift Maema anaitumbukiza ndani, Seleman! Oh! Anawakumbusha kwamba yeye si wa kusaulika, lakini hata hivyo mpira ule aliugusa golikipa, ulikuwa unarudi uwanjani na pengine ungekutana na mchezaji wa Simba. Yeye mwenyewe aliye attempt mara ya kwanza alikuwa Seleman Abdallah Mwalimu. Kameta ameiacha kwa Ura, anaiweka kwa David Frank. Kameta anaingiza mpira ule, lakini inakwenda nje. Wanapata kona Simba pasina shaka. Mwili ulikuwa na hesabu zake, akili ilikuwa na hesabu zake, na first touch ile ilimpotezea hesabu kabisa. Naachia mkwaju wa mbali ile, Kasali anasema hapana, msizoe ya jana sio ya leo wala ya juzi. Imewekwa kwenye njia kwa Nixon Clement Kibabage, inaingizwa cross ile, oh, Libasse Gueye, ni goal kick. Nini kilitokea? Yeye mwenyewe anajua alitaka kufunga vipi, ama mpira ulikuwa na kasi kiasi gani kushinda hesabu zake, lakini mpira ambao haukujaa kikamilifu kwa kuhesabu mtiririko wa kawaida. Mazingira alikuwa namna hii. Kama kuguswa, aliguswa na mchezaji mwenzake. Amekiwa tena Chama. Libasse Gueye amemwachia Chama. Chama anaingiza cross ile, lakini wako pale Derrick Mkombozi anashirikiana vema na golikipa Machupa. Mpira haukumfikia Selemani Abdallah Mwalimu kwa namna yoyote ile. Chama na dash wapi aweke Locomotive feint. Cletus ameiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye anaingiza cross ile, lakini diving header Jimison. Chama! Clatous Chota Chama mwamba wa Lusaka anaandika rekodi ya kuifunga Fountain Gate kwa mara ya kwanza. Wanabaki benchi kujiuliza nini cha kufanya. Aliacha kwa kisigino akaiomba, akatengeneza nafasi ambayo akaipanga na kuachia mkwaju ambao ulikuwa ni mtihani kwa Machupa. Wamebana sana Fountain Gate. Wameanza tayari. Yes, dakika 45 za kipindi cha kwanza zinakamilika kwa kipenga cha mwamuzi Mrope. Sabu ambayo ilikuwa ni ya lazima baada ya Mokono kupata majeraha. Eneo moja wamecheza wachezaji watatu leo, na mchezaji ambaye alipata majeraha katika mchezo huu, kwenye kumbukumbu za mchezo huu, ni Eldino Eli Mokono. Mwalimu anaiacha kwa Libasse Gueye. Libasse Gueye ndani ya box. Libasse Gueye!
Jiamini katika kiwango cha hali ya juu, amekwenda kumvuruga hesabu Machupa Juma Kapili, imekaa kamba. Bao la pili Simba wanaandika, bakora ya pili wanachukua Fountain Gate. Aniseura amepenyeza ile, Nixon Clement Kibabage yuko pale. Nixon Clement Kibabage anaweka kwa mwalimu, lakini anakataa Machupa. Yes, wako salama Fountain Gate. Ilikuwa ni move ya hatari, lakini ameizima Machupa na analalamika kwamba mkono umepata shida. Pasi hatari kutoka kwa Aniseura, lakini move hatari aliifanya Kibabage. Huwezi kuepuka ubora wa golikipa Machupa katika shambulizi hili la Simba na kuiweka salama Fountain Gate. Kibabage akashusha pumzi, anawekewa tena Elie Mpanzu. Elie Mpanzu bado anachagua kuwachekecha, anatumbukiza ndani ya box. Wow! Yes! Ni thalatha. Hamini alichokifanya Shaban Mgunda, ameunganisha mpira ambao pass ilichezwa na Mpanzu, pengine aliingia tamaa, aliwachekecha wakachekecheka, wakajaribu kukataa ikashindikana.
Namba 34 Mpanzu.
Ni mpira ambao akaenda kuunganisha safi.
Simba 3 Fountain Gate 0.
Kama angekuwa anashambulia ungesema moja mabao bora sana. Mkombozi na Shaban walipotezana maboya, wameupeleka mpira wavuni. Imeachwa pass, Ura ametumbukiza kumtafuta Sixbert Mligo. Oh. Kibendera kilikuwa juu, hata hivyo kutaka kushughulisha mguu wake Kibisawala alikuwa katika eneo la kuotea kwenye picha hii, pasi inavyotoka. Yuko hapa meneja habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali sambamba na Sebastian Tobias kwenye idara ya habari wako hapa. Huyu hapa Sakuru, CEO wa Simba Zubeda Henry David. Yes, anakuwa mchezaji wa mwisho mponzi kugusa mpira huu. Dakika 90 Simba inaongeza alama, lakini ikiendelea kubaki nafasi ya pili kwenye msimamo wa ligi kuu ya NBC.
Na mpira umemalizika. Simba Sports Club
Anatoka na clean sheet Kasali.
wakiwa uhakika. Tumia cash out uchukue chako mapema, na hapa ndipo utamu ulipo.
Ulikuwa ni wakati wangu gwa Lugano mwaka Lobo.
Iwe umeshinda au umekosa, kila beti unayoweka inakupa piga point.
Fountain Gate 0 Simba Sports Club 3.
Tembelea.